Kuna wasanii 90% ni tatizo wao, yaani wao wapo usingizini, umelala usingizi wa pono tena unakoroma, lakini hawajui kama umelala usingizi wa pono. Wana mentality za kizamani kuwa ili uwe star ni kuivimbia media, ili uwe star kutokea kwenye event ukiwa umechelewa ndio star, unateza attention. Siku hizi hamna attention. Mmoja unachelewa, umechelewa, watu wanakupa buyu na media wakuoje, unasepa. Umeelewa vizuri, wale waoje unatosha na maisha yanaendelea. Lakini pia nimejifunza hili, nimeona media, watu wa media wana umoja sana, kwa sababu mwenyewe namiliki media, nafahamu hilo. Ukiwa nakuita kwenye interview unalinga, unasumbua, unafanya nini, msanii wanakuangalia tu. Siku ukiwa na jambo lako, mzee hawaji. Na wakija wanahoji watu wengine, na hata kama wakuhoji wewe mwenye jambo lako, ile content haipandi. Wakitoka nje ya event yako na delete ile material. Hivyo kinyamwezi tu. Yes. So niwaambie tu wasanii wa filamu wa kiume 90% watoke mentality hiyo. Kufanya kazi na media ndio kitu pekee cha kufanya wao wakue. Umeelewa vizuri? Wengine wanakuambia sisi tulikuwepo kabla ya Instagram, si kabla ya Facebook. Dunia inabadilika. Dunia ipo mitandaoni. Biashara yako kama utangazi mtandaoni, wewe sio mfanya biashara. Dunia huko ndiko iliko. Yes.
Hayo yote unaongea na wewe unayasikia. Sasa kwa nini wasichukue hatua sasa?
No, kuna wengine wameshakufa kabisa. Kwa hiyo maneno yangu, kwa sababu nimetumwa na Mungu, kwa wale washakufa basi inshallah wacha endelee mbele za haki, RIP. Lakini wale ambao watakuwa na tija kwao watanyanyuka. Tumeona watu wengi wameanza kunyanyuka, nini nini, itawafanya watu na uzuri, tuzo zinakuja hizi, naamini nitawasaidia na nipo tayari kuwasaidia bodi ya filamu kuwatangazia tuzo zao pamoja Miso Barozi, nitawatangazia free. Lengo ni watu wajue kuna tuzo za filamu, kwa sababu filamu ndio maisha yao.
Spotlight.